Kama nchi hii imetangaziwa kupigwa, shida sio ule uovu ulioingia, shida yale mawazo yaliyoko ndani ya watu, ndani ya waombaji, ndani ya watawala, ndani ya watu wenye nguvu na maarufu na wenye fedha, ndani ya watu maskini na wahitaji. Jinsi wanavyowaza ndio yamezalisha matukio. Kwa hiyo matukio yaliyoko juu ya nchi yamesababishwa na jinsi wanavyowaza. Hawa ndugu waliosababisha ulimwengu mzima ukaangamizwa kwa maji, uliangamizwa kwa sababu walichokuwa wanakiwaza. Kwa hiyo jinsi walivyowaza kukawa kunatokea uharibifu uliofunika nchi nzima. Kwa hiyo tunapoona mambo yaliyoko juu ya nchi, jinsi yanavyoenda na namna yanavyoendeshwa, ni mawazo mabaya yaliyoingia kwenye mioyo ya watu. Kwa hiyo wanaamua kutoka kwenye mawazo yao. Kwa hiyo Mungu anapotazama mawazo yake, anayakuta yanawaza juu ya nchi ya Tanzania, anaiwazia nchi kwamba mawazo mema, halafu anawakuta Tanzania wanavyowaza juu ya hiyo nchi, wanawaza mawazo mabaya. Kwa hiyo anawakuta wako kwenye miungu. Mungu anapoangalia namna hiyo, anaona mawazo yamebeba uovu unaokuja kuharibu taifa zima. Kwa hiyo Mungu anapoona namna hiyo, anatangaza kupiga, kwa sababu hakuna awazaye vyema. Anapoona waombaji wanaposimama kulia kwa ajili ya uovu, anawakuta na wenyewe wanawaza vibaya. Anapokuta wahubiri wanaohubiri kwa ajili ya maovu yaliyoko juu ya nchi, wanahubiri nje na mawazo jinsi anavyowaza Mungu. Kwa hiyo Mungu akitazama namna hiyo, anaingia kukasirika. Anapokasirika, anatafuta mtu atakayewaza sawasawa na Mungu anavyowaza na atakavyoona sawasawa kama Mungu anavyoona. Kwa hiyo akimkosa huyo mtu, anatangaza uharibifu. Kwa hiyo wakati huu niko hapa kukwambia hivi, unganisha mawazo yako na neno lake, unganisha neno lake na mawazo yake. Vikiambatana hivi vitu vitatu, mawazo yako na neno lake na mawazo yake, Mungu anakuja kwenye mawazo yako, anayajibu sawasawa na neno lake. Reka sakarabosi. Jambo la pili, mambo matano ambayo Mungu huwa anaangalia juu ya nchi. Tuliona jambo la kwanza, huwa anaangalia agano. Lakini leo jambo la pili, Mungu huwa anaangalia neno lake. Kama hilo neno liko juu ya nchi na watu wamelishika, ndipo hulichukua neno na mawazo ya yule ambaye yanaunganishwa, ndo analeta majawabu ya yule aombaye kuandama tukio analoliombea. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, Mungu huliangalia neno lake ili apate kukujibu. Kitu cha kwanza akishaangalia agano, cha pili anaangalia neno. Angalia Biblia inavyosema, Yeremia 1 mstari wa 11. Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana naliangalia neno langu ili nilitimize. Na neno la Bwana likanijia mara ya pili kusema, waona nini? Nikasema, naona sufuria lenye maji yatokotayo, na mdomo wake unaelekea toka upande wa kaskazini. Ndipo Bwana akaniambia, toka kaskazini mabaya yatatokea na kuwapata watu wote wakao katika nchi hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati Yeremia amesimama mbele za Bwana anaomba kwa ajili ya Yerusalemu, wakati anapewa ujumbe na kuchaguliwa kuwa nabii, angalia Mungu alichoanza kumtazamisha, kama anaona sawasawa na kile Mungu anachokiona, ili Mungu amjibu Yeremia sawasawa na anavyoona Yeremia, halafu sawasawa na anavyoona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, angalia anavyosema, mimi huliangalia neno langu ili nilitimize. Kwa hiyo watu wanapoenda kuomba, angalia kitu cha kwanza, analiangalia neno, halafu anaangalia mawazo, kwa sababu anapoliangalia neno lazima iambatanishe na mawazo yanalolitazama neno kama yanaendana na hilo neno. Nasema hivi, Mungu anaposema naliangalia neno, kule mwanzoni tuliona anasema yeye akalikumbuka agano huko tulikokuwa. Kwa hiyo kitu cha kwanza huangalia agano, kitu cha pili anaangalia neno. Kwa hiyo Biblia inaposema hulituma neno lake ili liweze kuwaponya, anapolituma analiangalia hilo neno. Anapoliangalia anakuja kwenye mawazo ya wale waombayo kwa ajili ya tukio lililoko mbele yao. Hujanielewa nachokisema? Ngoja nisome hapa. Ngoja nisome hapa. Yeremia 29:11. Yeremia 29 ule mstari wa 11 unasema hivi: maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Halafu mstari wa 12, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya nanyi nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilikowafukuza, asema Bwana. Nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka. Sasa cheki Biblia inavyosema, najua mawazo ninayowawazia. Kwa hiyo watu wanapoenda kuomba, mfano kwa wakati huu watu tunaombea nchi, maana yake tunamtafuta Bwana ili apate kuonekana, tunamwomba Mungu ili apate kujibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapomwomba, kitu cha kwanza anakuja kwenye mawazo yake yeye mwenyewe, anaitazama Tanzania jinsi anavyoiwazia. Bwana Yesu asifiwe. Anapoikuta Tanzania na watu walioko ndani ya Tanzania, anawawazia mema. Angalia, anakuja kwenye neno alilolituma, sawasawa na Zaburi 107 ule mstari wa 20. Yeye hulituma neno lake liweze kuwaponya. Kwa hiyo akishasikia maombi yanaombwa, Analituma lile neno. Lile neno kazi yake linakuja kuanza kupeleleza mawazo ya wale waombao ili Mungu apate kuonekana kwa hao wanaomtafuta. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Ngoja tupite kwenye maandiko baadhi, unaweza ukaelewa ninachokisema. Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Waebrania sura ya 4 mstari wa 12 unasema hivi: maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wowote ukatao kuwili, tena linachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Angalia, linapotumwa kabla Mungu hajalijibu hilo ombi linaloombwa, analiangalia lile neno linarudisha jibu gani kwake ili apate kulijibu. Bwana Yesu asifiwe. Narudia, nasema hivi, kama wale waombao wanaosimama kuombea nchi, wanaosimama kuombea kanisa, wanaosimama kuombea uchumi wao, wanaosimama kuombea ndoa zao, wanaosimama kuombea popote pale ambapo wanaposimama kumtafuta Mungu ili apate kuonekana, sawasawa na Yeremia tuliyoisoma kwamba mkinitafuta nitaonekana, nami mkiniomba nitajibu. Maana yake anapoombwa namna hiyo, hulituma neno lake. Lile neno linakuja kwenye mawazo yako. Linapokuja kwenye mawazo yako, linatafuta mawazo yako yaendane na mawazo yake. Kwa likiyakuta mawazo yako yanaendana na mawazo yake, yeye analijibu lile neno kama ulivyoomba. Bwana Yesu asifiwe. Angalia inavyosema, hilo neno ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudio ya moyo. Kwa hiyo ndani yako unasikia kuomba. Kwa hiyo lile neno linapokuja, linakuja kwenye mawazo kwanza, lengo liyathibitisha mawazo yako na mawazo yake. Bwana Yesu asifiwe. Angalia anavyosema, najua mawazo ninayowazia ni mawazo mema na kuwapa tumaini lenu siku zenu za mwisho. Okay, angalia Biblia inavyosema, Methali sura ya 8. Methali sura ya 8, utaelewa ninachokisema. Twende tu taratibu. Watu wengi sana wanaenda kuomba, lakini hawajajua Mungu huwa anatafuta kitu gani. Kwa hiyo kitu cha kwanza anachokiangalia, kitu cha kwanza ni agano, kitu cha pili neno lake. Kwa hiyo akishaliona lile neno haliko juu ya nchi, kwa sababu likiyakuta mawazo ni mabaya na makusudio ya moyo ni mabaya, lile neno linanyamaza. Likishanyamaza, Mungu analificha. Biblia inasema hivi, siku zinakuja, nazo ni siku za kutokuyasikia maneno yangu. Mtayatafuta, mtalitafuta hilo neno, hamtaliona. Nitaleta njaa juu ya nchi. Angalia, anasema si njaa ya kukosa chakula, wala si njaa ya kukosa kuona maji, bali ni njaa ya kutokulisikia neno lake. Kwa hiyo anapoona watu wanazidi kuomba, wana mawazo mabaya, Lile neno linapokuwa linayathibitisha mawazo yao, yeye analificha lile neno, ni mpaka mawazo yao yaendane na mawazo yake. Kama Mungu anatuwazia mema halafu sisi tunawaza vibaya, maana yake anachokitafuta ni mpaka mpate mtu anayewaza sawasawa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyo mtu, angalia, mtaendelea kuomba, lakini cheki, adhabu itaendelea kusogea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Methali sura ya 8 ule mstari wa 17 unasema hivi: nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam, utajiri udumuo na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu, naam, dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyoteule. Halafu mstari wa 20, natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu, niwalisishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Natembea katika njia ya haki ili niwalisishe mali wanipendao. Utajiri na heshima uko kwake. Kwa hiyo anawatafuta watu ili awalisishe, lazima awakute wako kwenye njia yake ya haki. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, ukitaka kumtafuta Mungu kama sasa hivi tunavyoomba kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya viongozi, angalia anachokitaka. Kitu cha kwanza, akishaliona neno lake liko juu ya nchi, anakuja kwetu, anaanza kuzitafuta njia zake kama zipo, kwa sababu njia zake huambatana na mawazo yake. Okay, ngoja tusome Isaya 55 mstari wa 8 unasema hivi: mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zanu si njia zangu, si njia zangu, asema Bwana. Natembea katika njia ya haki ili niwalisishe mali wanipendao, nipate kuzijaza hazina zao. Sasa unisikilize, mawazo yake si mawazo yetu. Kwa hiyo anachokitafuta ni mwanadamu awaze kama anavyowaza Mungu, ili neno lake anapolitazama liwe na majibu ya mawazo ya yule aombaye. Inasema hivi, Biblia inaposema hivi, mawazo yangu si mawazo yenu, halafu ninawawazia mawazo mema. Okay, ukijua unawaziwa mawazo mema, lazima na wewe uwaze kama anavyowaza. Ngoja nitolee mfano huu, unaweza ukaelewa. Kama mwanamke na mwanaume, ukakuta mwanamke anawaza ndoa yake iwe ndoa yenye sifa nzuri kwa Mungu na kwa wanadamu, kwa hiyo ataanza kuyafanya mambo ambayo mwanaume yatamfanya azidi kumwazia mema mke wake. Tunaenda sawa sawa? Kwa hiyo Mwanamke anapowaza vyema kama alivyokusudia ndoa yake iwe nzuri, anamtaka na mme wake awaze sawasawa na jinsi anavyowaza mke wake, ili waendane katika mtembeo wa maisha walionayo. Tunaenda sawasawa. Kwa hiyo kama mwanamke anawaza ndoa yake iwe nzuri, iwe na sifa nzuri, halafu mwanaume anawaza kumfanyia mabaya ili huyo mwanamke aondoke, uwe na uhakika mawazo yatapishana. Yakipishana, matokeo yanayotafutwa kwenye ndoa hayatatokea. Yatatokea mawazo na matokeo ambayo hawakuyataka yatokee. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu naye anaposema nawawazia mawazo mema, lazima hao wanaomwendea kuomba, kabla hawajaomba, lazima mawazo yao yaendane na mawazo yake, ili neno lake linapotumwa lije kwenye mawazo, kwa sababu Mungu kabla hajalituma neno huwa anaanza kuwaza kwa hao anaotaka kuwatumia neno. Bwana Yesu asifiwe. Angalia anavyosema, maana najua mawazo ninayowawazia. Kwa hiyo huwa yanaanza mawazo kabla ya neno. Neno linapokuja linatoka kwenye mawazo yake lililobeba makusudi na majawabu kwa wale ambao anawawazia. Kwa hiyo kama anawawazia mabaya, litatoka neno lenye kuangamiza. Kama anawawazia mema, maana yake litatoka neno lenye kuwaokoa kwenye hayo mabaya. Kwa hiyo anapowaza mema na kulituma neno lake lipate kuwaokoa, lazima ku Bwana Yesu asifiwe. Anaposema mawazo yangu si mawazo yenu na njia zangu si njia zenu. Kwa hiyo natembea katika njia za haki ili niwalisishe mali wanipendao. Kwa hiyo anawataka na wale ambao wanawaza lazima wawe na mawazo kama ya kwake na watembee kwenye njia za kwake, ili anapokuja awakute kwenye mawazo yake na wakute kwenye njia zake, ili awajibu wanachokitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia kitu ambacho kinatokea na ndicho kilichotokea kwa ndugu zetu Israeli. Ngoja nikupe mfano huu kwa andiko hili. Luka 12 mstari wa 16, Biblia inasema hivi: akawaambia methali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Mstari wa 20. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanaitaka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Sasa unisikilize vizuri. Kosa la tajiri huyu sio kule kuvunja ghala na kupanua, kwa sababu kila mtu yuko tayari kuvunja eneo alilojenga kwa ajili ya uongezeko wa rasilimali zilizoongezeka. Kwa hiyo Huyu tajiri alichowaza ni kuiambia nafsi yake istarehe. Hujanielewa? Nasema hivi, huyu ndugu alikuwa na shamba ambalo lilikuwa limeiva, lina mazao mengi. Kwa hiyo ghala zilizokuwa zimejengwa hapo kwanza zikawa ndogo. Kwa hiyo akawaza moyoni mwake. Cheki mawazo aliyowaza. Mawazo aliyoyawaza yalimsukuma kuiambia nafsi yake istarehe, ambapo nafsi yake inapotea, roho yake itahukumiwa. Kwa hiyo wakati anawaza kustarehe, roho yake iko kwenye maangamivu yeye bila kujua. Kwa hiyo kosa ni kutokujua roho yake baada ya kufa itaenda wapi. Kwa hiyo Mungu alipomwambia mpumbavu wewe, roho yako usiku wanataka, alikuwa anamuonyesha hivi, ulivyowaza umewaza kimakosa. Ulitakiwa kuanza kuwaza kwamba mazao yameiva, lakini nikifa leo roho yangu itaenda wapi? Hicho ndicho Mungu alichokuwa anamtafutia. Kwa hiyo aliposhindwa kukosa kujua roho yake itaenda wapi, akawa mpumbavu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndivyo watu jinsi ambavyo wamekuwa ni wahubiri, lakini mawazo yao ni mengine, ni waimbaji, lakini mawazo yao ni mengine, ni waombaji, mawazo yao hayaendani na mawazo ya Mungu. Kwa hiyo wanapoomba mawazo yao ni wanawaza kingine. Kwa hiyo Mungu anapokuja kujibu kwenye mawazo, kwa sababu anachojibu anajibu mawazo. Ndiyo maana utaona kwenye Luka 12 huyu ndugu alikuwa amelala usiku. Kwa hiyo Mungu alichojibu hakujibu maneno, alijibu wazo lililowazwa kutoka kwenye moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anapokuja kwa mtu ili kujibu anachokiomba, yeye hujibu lile wazo. Kwa hiyo anapolijibu, analijibu kuliangalia neno. Lile neno kazi yake ni kusaka yale mawazo yaliyoko ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sana hawajui. Ndiyo maana angalia, tunaomba sana, kwa nini Mungu hajibu? Kwa hiyo unapoomba namna hiyo, Mungu anaunganisha neno lake na mawazo yako kama vinaendana. Sasa cheki, akiunganisha lile neno, kazi yake linaanza kuyatambua mawazo yako yanawaza nini, na Mungu lile neno amelituma kwa makusudi yapi kwako. Kwa hiyo anapoliangalia lile neno lake, anayaangalia na mawazo yako, ili vyote viwili aviunganishe apate kukujibu unachokiwaza na ulichokiomba. Kwa hiyo akikuta unachoomba kiko tofauti na mawazo unavyowaza, ananyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, anguko lilikuja kwenye kuwaza. Shetani alipowaza nataka kuwa kama Mungu, akaanguka. Kwa hiyo anguko la kanisa, jinsi linavyowaza mioyoni mwao, ndio anguko liko hapo. Okay, ngoja tusome vitabu hivi, unaweza ukaelewa ninachokisema. Mwanzo sura ya 5. Mwanzo sura ya 5. Mwanzo sura ile ya 6, samahani. Mwanzo sura ya 6 mstari wa 6 unasema hivi: Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu na mnyama kitambaacho, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na gairi ya kwamba nimemfanya. Halafu ule mstari wa 5 unasema hivi, Bwana akaona ya kuwa mawazo ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Kwa hiyo ile hasira aliyosema napiga nchi hii kwa maji na kumfuta mwanadamu duniani, kilichosababisha ni namna anavyowaza moyoni mwake. Kila wazo analowaza haliendani na wazo la Mungu. Nasema hivi, kama nchi hii imetangaziwa kupigwa, shida sio ule uovu ulioingia, shida yale mawazo yaliyoko ndani ya watu, ndani ya waombaji, ndani ya watawala, ndani ya watu wenye nguvu na maarufu na wenye fedha, ndani ya watu maskini na wahitaji. Jinsi wanavyowaza ndiyo yamezalisha matukio. Kwa hiyo matukio yaliyoko juu ya nchi yamesababishwa na jinsi wanavyowaza. Hawa ndugu waliosababisha ulimwengu mzima ukaangamizwa kwa maji, uliangamizwa kwa sababu walichokuwa wanakiwaza. Kwa hiyo jinsi walivyowaza kukawa kunatokea uharibifu uliofunika nchi nzima. Kwa hiyo tunapoona mambo yaliyoko juu ya nchi, jinsi yanavyoenda na namna yanavyoendeshwa, ni mawazo mabaya yaliyoingia kwenye mioyo ya watu. Kwa hiyo wanaamua kutoka kwenye mawazo yao. Kwa hiyo Mungu anapotazama mawazo yake, anayakuta yanawaza juu ya nchi ya Tanzania, anaiwazia nchi kwamba mawazo mema, halafu anawakuta Tanzania wanavyowaza juu ya hiyo nchi, wanawaza mawazo mabaya. Kwa hiyo anawakuta wako kwenye miungu. Mungu anapoangalia namna hiyo, anaona mawazo yamebeba uovu unaokuja kuharibu taifa zima. Kwa hiyo Mungu anapoona namna hiyo, anatangaza kupiga, kwa sababu hakuna awazaye vyema. Anapoona waombaji wanaposimama kulia kwa ajili ya uovu, anawakuta na wenyewe wanawaza vibaya. Anapokuta wahubiri wanaohubiri kwa ajili ya maovu yaliyoko juu ya nchi, wanahubiri nje na mawazo jinsi anavyowaza Mungu. Kwa hiyo Mungu akitazama namna hiyo, anaingia kukasirika. Anapokasirika, anatafuta mtu atakayewaza sawasawa na Mungu anavyowaza na atakavyoona sawasawa kama Mungu anavyoona. Kwa hiyo akimkosa huyo mtu, anatangaza uharibifu. Kwa hiyo wakati huu niko hapa kukwambia hivi, unganisha mawazo yako na neno lake, unganisha neno lake na mawazo yake. Vikiambatana hivi vitu vitatu, mawazo yako na neno lake na mawazo yake, Mungu anakuja kwenye mawazo yako, anayajibu sawasawa na neno lake. Rekasakarabosi. Yakobo sura ya 2, Yakobo sura ya 2 mstari wa 7 unasema hivi. Yakobo sura ya 2 ule mstari wa 4 unasema hivi, sio wa 7. Mstari wa 4 unasema, je, hamkufanya itirafu mioyoni mwenu mkawa waamuzi wenye mawazo mabovu? Kwa hiyo ukisoma hii sura inazungumzia habari za watu wawili, tajiri na maskini, kuingia ndani ya kanisa. Kwa hiyo wale viongozi walipoona namna hiyo, angalia, walipoona namna hiyo tajiri ameingia, wakamwambia keti hapa. Kwa hiyo kilichoamua aketi pale sio yule kiongozi, ni mawazo ndiyo yaliyomsemesha mwambie tajiri aketi pale, na mawazo hayo hayo yakamsemesha wewe maskini keti kwenye miguu yangu. Kwa hiyo Yesu alipoona namna hiyo, akaona mawazo yalivyoingia ndani yamekuwa maovu. Kwa hiyo yakazaa uovu juu ya hilo kanisa ambalo lilikuwa linatenga maskini na matajiri sehemu za kukaa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu anapoona mwenendo wa kanisa jinsi linavyoenenda, hahangaiki na kanisa, Tazama na kuchunguza mawazo yao jinsi wanavyowaza. Mungu uliyeumba mbingu na nchi, uliziumba nyakati kabla ya ulimwengu kuwepo, ukatuumba na sisi ili tuweze kusimama. Tuliishi mbele zako Bwana, tukiutazama uso wako ndani yake. Mungu, tuliumbwa tukakaa ndani ya moyo wako, tuliishi huko katika umilele wa nyuma. Bwana, nyakati zilipoamuliwa zikatimia, Mungu, ukaumba ulimwengu na misingi yake ukaithibitisha juu ya bahari. Bwana, katika jina la Yesu Kristo, ukaziamuru nyakati na saa iliyoamuliwa, ukatengeneza Edeni, ukamweka mtu hapo akaishi hapo kuyaandama mawazo yako na neno lako. Lakini shetani akaziharibu nyakati hizo, akapanda mawazo yake mabaya na kuharibu njia zako. Bwana, ukatufukuzia mbali na uso wako. Lakini saa ilipotimia na nyakati zingine zilipoamuliwa, agano lako la milele likasimama, ukatuita kwa jina la Yesu ili tusimame mbele yako. Bwana, niko hapa kwa kunipa nafasi ulionipa kwa ajili ya neno lako kulisema. Naomba Mungu uzifunue mioyo za watu na akili zao, ili neno lako lipate kuingia ndani yao na Roho Mtakatifu akilithibitisha katika jina la Yesu Kristo. Bwana, nawaombea watu hawa na huyu anayesikia ujumbe huu na neno hili, Bwana, ukamsaidia kuelewa sawasawa. Mahali ambapo hajaelewa mfunulie upya ili apate kuelewa na kusikia katika jina la Yesu. Mungu, nijalie na mimi kujua zaidi siri zako zilizoko ndani yake, kujua zaidi Bwana. Bwana, nakuomba kwa rehema zako upate kunijalia neema ya kulinena neno lako kwa ujasiri, Mungu, na nguvu na ishara za Roho ambazo Bwana zifunika juu yangu na ndani yako ukazifunua hizo siri kwa neno lako la milele. Mungu, upate kuziokoa roho za watu na nchi walizomo. Mungu, katika jina la Yesu, yafunue mawazo ya wanadamu ili wapate kujua kwamba haya mawazo yametengeneza uovu ulioharibu nchi na nchi. Katika jina la Yesu Kristo, ninawaombea watu hawa na nchi hii Bwana, ili mawazo yetu Bwana yapate kukulingana wewe katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Siku nitakaporudi, jambo la tatu litafuata. Mungu awe pamoja nawe. Amen.